Karibu katika simulizi letu la michezo lilovutia mashabiki wengi, yani mchezo ambao umeweza kuhitimishwa kwa 3-0, ikiwa Yanga wameweza kushinda magoli matatu mfululizo katika mwanzo mzuri ambao wameweza kuanza katika ligi kuu hizi za NBC. Leo tumeshuhudia mpira wa aina yake pale Yanga wakionyesha ubabe wao uwanjani na kufanikiwa ushindi wa magoli 3-0 bila jibu. Dakika za mwanzo zilikuwa na ushindani mkubwa. Pamba Jiji walijaribu kujilinda na kwa nidhamu ya hali juu, lakini presha ya Yanga ilizidi kuongezeka kila dakika. Goli la mwanzo liliingia kupitia mshambuliaji safi lililopangwa vyema, mashabiki wakalipuka kwa furaha, yani ilikuwa hapatoshi uwanjani leo. Kama vile hapa haitoshi, Yanga waliendelea kushambulia kwa kasi ya moto. Goli la pili lilithibitisha ubora wa safu ya ushambuliaji, na hapo ndiyo matumaini ya Pamba Jiji yakaanza kuyeyuka kama barafu. Na wakati mchezo ukiendelea au ukielekea tamati, Yanga walizindika msumari wa mwisho kwenye kidonda ambacho bado kinatoa damu. Wapinzani wao kwa bao la tatu waliweza kuwasukumizia tena goli la mwisho na lilikuwa la tatu lililokamilisha kalamu ya magoli usiku huu wa leo. Mashabiki wa Yanga walisimama wakashangilia kwa nguvu, wengine walicheza ngoma na kupeperusha bendera za kijani. Yanga oi! Ni siku ya furaha kila mwana ya Jangwani. Kwa upande wa Pamba Jiji walijitahidi, lakini wameshindwa kuhimili kasi na nidhamu ya Yanga. Ushindi huu wa 3-0 unaweka Yanga kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu, ligi ya NBC, ukiwapa morali kwa mechi zinazofuata. Swali linalobaki ni je, nani ataizuia timu hii yenye moto wa ushindani? Endelea kufuatilia kwa matukio zaidi, uchambuzi na simulizi michezo zinazoendelea. Mimi ni mtangazaji wako Mr. Honest nikiwasimulia mchezo huu, na hii ndio hadithi fupi ya taarifa hii ya Yanga ambao tuliweza kushuhudia wakiweza kukichapa na Pamba Jiji leo. Asante, usisahau kusubscribe.